Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Huyu Mungu Baba na Mungu Mwana ni wanadamu wa kawaida, yaani ni watu kabisa kama wewe ulivyo hivyo, wala sio Mungu kwa namna ya Alfa na Omega. Ni wanadamu wa kawaida kabisa.
Yani I say, yani Mungu Baba
Mungu Baba, Mungu Mwana ni wanadamu wa kawaida,
yani ni mwanadamu kama mimi,
kama wewe. Huyo ndio Mungu Baba na Mungu Mwana. Lakini sasa kuna sifa tofauti kati ya Mungu Baba na Mungu Mwana. Ni kweli kama Biblia ilivyosema,
Kwa hiyo ndio kanisa lako ambapo linaamini hivyo kwamba Mungu Baba na Mungu Mwana ni binadamu kama
ndivyo hata maandiko yanavyoamini, sio tu kanisa langu, ndivyo maandiko yanavyoamini.
Maandiko ya Biblia.
Yeah.
Sawa, nisikukatishe, endelea kwanza.
Kwa mantiki ya kwamba unaposikia Mungu Baba, Mungu Mwana, ukisikia kitu kinaitwa Baba na kingine kinaitwa Mwana, maana yake ni vitu ambavyo unaweza ukaviona kwa macho ya kawaida kabisa.
Baba na Mwana.
Yeah, yani by naked eyes you can see Father and Kid.
By Physical.
Yeah, unaweza ukawaona kabisa. Kwa maana ya kwamba kumbe tunaposema Mungu Baba hatumaanishi Mungu muumba mbingu na nchi, kwa sababu Mungu muumba mbingu na nchi physically hawezi kuonekana. Na sifa zake yeye ni roho. Sasa kama ni roho, maana yake hawezi kuwa na sifa ya kuitwa baba wala mwana, kwa sababu roho haina baba wala mwana.
Kabla tujaendelea, kwanza kanisa lako linaitwaje?
Watafiti Church.
Unaitwa Watafiti Church.
Yeah.
Kwa hiyo mnafanya sana shughuli za kutafiti na ndio maana unakuja na mambo mapya kama haya. Sawa.
Kwa hiyo basically ni kwamba sasa yule Mungu Baba ni mwanadamu wa kawaida, ila sifa za Mungu Baba maana yake ni Mungu muumba. Kwa hiyo ni Mungu ambaye anaweza akaumba. Kwa hiyo Mungu yote anaweza kuumba, huyo anaitwa Mungu Baba. Na Mungu Mwana ni stage before, yani ni Mungu ambaye hawezi kufanya uumbaji. Kwa hiyo akimachua, akiweza kuumba, anaitwa Mungu Baba.
Kwa hiyo Mungu anayeweza kuumba ndo anaitwa Mungu Baba.
Yeah, huyo ni Mungu Baba.
Na Mungu Mwana yeye hawezi kuumba.
Hawezi kuumba kwa sababu anakuwa ni mdogo kuliko baba yake. Kwa hiyo yeye hawezi kuumba. Lakini sasa kuna level akifika naye anabadilika jina, anatoka kwenye umungu Mwana aenda kuwa Mungu Baba.
Sawa, kwa sasa nikikurudisha kwenye concept yako ni kwamba umesema Mungu Baba
na pia huyo Mungu Baba ana mbingu anayokaa.
Mungu Baba Ambaye ni
ana mbingu. mwanadamu wa kawaida. Ana mbingu yake anayokaa na ana kingdom, yani ana mbingu kama mbingu na ana wafuasi katika ile mbingu yake.
Mwanadamu sana anaishi duniani.
Sasa ukisema mwanadamu anaishi duniani, unatakiwa uelewe hapa duniani kuna mbingu nyingi, kila mmoja ana mbingu yake. Kila Mungu Baba anayo mbingu yake.
Sawa, twende sasa tuelekeze vizuri hapo.
Sasa basically mwana maana yake hajamachua kuitwa Mungu muumba kwa sababu hawezi kuumba, Ambaye ni Mungu Baba.
ambaye ni Mungu Baba.
Sasa Mungu Baba sifa zake yeye anaweza akaumba.
Sawa.
Umeona? Kwa namna ya kwamba huyu Mungu Baba kwa kuwa ni muumba, basi anakuwa na ufalme wake, anakuwa na mbingu yake. Na kwenye hiyo mbingu yeye anakuwa ndio muumba wa kila kitu pale.
Mungu Baba.
Mungu Baba. Kwa namna ya kwamba sasa hii mnayoita nyinyi kuzaa, sijui kuzaa, sijui kufanyaje, ule ni uumbaji, sio kuzaa. Ukisema kuzaa ni final state ambapo mwanamke inabidi aende leba akazae mtoto, ni final state. Lakini before kuna hatua ya uumbaji, ambapo hatua ya uumbaji anafanya Mungu Baba akiwa na msaidizi wake. Maana yake akitaka kuumba lazima achukue msaada kutoka kwa msaidizi wake, lazima amuombe msaidizi wake kwamba na tumuumbe mwanadamu kwa sura na mfano wetu.
Unaweza kutumia Kiswahili kizuri ili Watanzania au watu wengine ambao wanakusikiliza waweze kuelewa kwa uzuri unapozungumzia Mungu Baba na Mungu Mwana, Kiswahili ambacho kitakuwa ni kirahisi, maana naona
Mungu Baba ni Mungu anayeweza kumuumba mwanadamu,
ambaye sasa kwa Kiswahili kirahisi ni tunasema ni nani sasa?
Kwa Kiswahili cha kirahisi tunaweza tukasema ndio baba huyu ambaye unamuona kwenye familia siku zote.
Yaani kwa mfano kama mimi nikiwa na mwanangu, mimi ni Mungu muumba.
Exactly. Kwa sababu yule unayeita mwanao na umemuita vizuri kabisa mwanao. Kumbuka yule kwa kuwa ni mwanao bado hawezi kuumba. Lakini akishafikia hatua ya kuumba huwezi kumuita mwanao.
Na yeye anakuwa Mungu Baba.
Anakuwa Mungu Baba kama wewe, maana yake mnakuwa Mungu wawili. Na ndio maana akishakuwa Mungu Baba kama wewe, inambidi atafute mbingu yake akakae. Hawezi kukaa naye pale tena, kwa sababu mafahali wawili hawakai zizi moja.
Kwa hiyo unamaanisha kumbe hiyo mbingu ni hii ambayo kwa mfano mimi mwanangu akikua akaenda kukaa sehemu nyingine, kwenda kukaa kwenye ni mbingu yake.
Hiyo ni mbingu yake, Yake. Yeah. Mbingu si ni eneo la umiliki ambalo mtu ana sheria zake na kanuni zake.
Nimekuelewa. Kwa hiyo ina maana mimi ni Mungu muumba.
Ni Mungu muumba. Kama unaye mwana, wewe ni Mungu muumba. Sasa huyu roho.
Tunayemzungumza sasa, yule anaitwa Mungu Roho, ni kweli huyo ndio Mungu ambaye ndio mwanzo, yani asiyekuwa na mwanzo wala Maana yake huyo ni founder wa sisi Mungu wengine.
mwisho.